Rayvanny amekuwa na wakati mgumu sana alivyoulizwa swali kwamba chagua mmoja kati ya Diamond Platnumz Simba na Harmonize Konde Boy. Wakati mgumu huu sio kwamba alishindwa kuchagua, ila ni mazingira ambayo yeye kama msanii ashajijengea. Ni sawa na kwamba ukimchukua kwa mfano Alikiba ukamwambia achague mmoja kati ya Harmonize na Diamond, ataonyesha direct anachagua upande upi, lakini Rayvanny, Harmonize ni mtu ambaye wamefanya kazi pamoja na bado wana ushirikiano. Nikisema wamefanya kazi moja pamoja, Rayvanny na Harmonize ni watu ambao wametokea lebo moja, na alianza nani Rayvanny kusainiwa, akaja Harmonize. Ni watu ambao wameishi kama familia. Baada ya hapo ameanza kutoka kwenye lebo Harmonize, akafata kutoka kwenye lebo Rayvanny. Baada ya hapo tulisikia mengi, lakini baadaye wakaja wakapatana, ikawa kitu kimoja hivi na hivi. Kwa hiyo ni familia ambayo ina historia kubwa sana. Kwa hiyo sio kiurahisi hivyo kwamba angeweza kuchagua mmoja kati ya hao wawili, na ndio maana amesema kwamba wale ni kama macho, huwezi ukasema jicho la kulia ni bora au jicho la kushoto ni bora, wakati unajua haya yanatazama kwa ushirikiano, mmoja aliwezi kuona vizuri bila hili. Kwa hiyo ni familia ambayo hawezi akaitenganisha hivyo.